Mtumba. Tena tunadanganyana eti grade 1. Hakuna mtumba wa grade 1, mtumba ni mtumba. Haina tofauti na mwenzako ameshatafuna mua alafu eti haya maganda ya mua ni grade 1, haya ni grade 2. Maganda ya mua ni maganda ya mua tu. Sawa sawa. Hatuna uwezo wa kujilisha, hatuna uwezo wa kujivalisha, hatuna uwezo wa kujitibu, hatuna uwezo wa kufanya chochote. Huko Dodoma wale washikaji wamekaa wanafanya kazi ngapi? Nne. Kazi ya kwanza kupiga makofi, kazi ya pili kusinzia, kazi ya tatu kulipwa posho, na wamejiongezea kazi ya nne ni kushindana kula ubwabwa wa maharage. Si mmeona Kenya wanarusha satellite, si tunashindana kula ubwabwa wa maharage Dodoma. Uganda wanaanza kutengeneza mabasi yao wenyewe, si tunashindana kula ubwabwa wa maharage. Rwanda wanatengeneza simu zao wenyewe, sisi tuko busy tunashindana kula ubwabwa wa maharage. Ni taifa la ubwabwa wa maharage, tena mafuta hayajakolea, ubwabwa chukuchuku. Hivyo turudi kwenye uchumi. Mahitaji ya ngano katika taifa hili, miongoni mwa mikoa inayolima ngano katika nchi hii ni pamoja na mkoa wa Manyara, mkoa unaotoka mie. Mahitaji ya ngano katika taifa hili ni wastani wa tani milioni 1 kwa mwaka. Sawa sawa? Tani milioni 1 kwa mwaka. Uwezo wetu wa kuzalisha ngano ukijumlisha na mkoa wa Manyara ni wastani wa tani 250,000 kwa mwaka. Zaidi ya tani 750,000 kwa mwaka tunaagiza nje. Maana yake kila mwaka serikali ya Tanzania inatumia fedha kwa fedha za Kitanzania trilioni 1 na bilioni 200 ili kuagiza ngano mtaani, watu wale chapati, wale mandazi na mkate. Trilioni 1.2 kuagiza ngano pekee. Wote hapa tunajua mafuta ya kula, si ndio? Hatuna uwezo hata wa kuzalisha mafuta ya kula ya kutosheleza. Mahitaji ya mafuta kwa mwaka ni wastani wa tani, yani tani zile lita tani 750,000. Tuna uwezo wa kuzalisha mafuta tani 200,000 tu kwa mwaka. Tunaagiza zaidi ya tani 550,000 kila mwaka. Tunatumia fedha za Kitanzania bilioni 500. Twende kwenye sukari. Mahitaji ya sukari kwa mwaka kwa taifa hili ni wastani wa tani 680,000. Uwezo wetu wa kuzalisha sukari pia kuweka kwenye uji, yaani sukari ya kuweka kwenye uji wa mgonjwa hii sukari ya kuweka kwenye chai ya rangi hii, tunaweza kuzalisha wastani wa tani 200,000 mpaka tani 250,000. Maana yake tunaagiza zaidi ya tani 400,000 kila mwaka. Tunatumia wastani wa shilingi bilioni 500. Kwani elewa? Chumvi, chumvi, chumvi. Kuweka kwenye nyama choma chumvi. Nenda kasome leo jioni. Tunaagiza kutoka wapi? Kenya. Hata chumvi. Chumvi. Je, siku watu wakihitaji kufanyiwa operation ya ubongo tutaweka nini? Tutaweka matambara. Mahitaji ya chumvi kwa mwaka ni wastani wa tani 230,000. Uwezo wetu wa kuzalisha chumvi kwa mwaka ni wastani wa tani 100,000 tu. Tunaagiza tani 130,000 kila mwaka. Dakika moja namalizia. Na huko tunatumia wastani wa fedha za Kitanzania bilioni 150. Kwa nini nimesema haya? Ukijumlisha hizi fedha zote kuanzia kwenye ngano mpaka huku kwenye chumvi, kwenye chakula tu, kwa mwaka mmoja tunatumia wastani wa trilioni 3 na bilioni 500 kwa ajili ya chakula. Maana yake ungekuwa na serikali makini, hizo ni ajira, hizo ni fedha unapeleka wapi? Kwa watu.
Halafu huku mtaani mnasema vijana wa Kitanzania hawana ajira. Watapataje ajira wakati mna serikali isiyo na uwezo wa kujilisha, wa kujivalisha? Kitu pekee wanajua ni kusifu asubuhi, mchana na jioni. Wanasifu mpaka shetani mwenyewe anawashangaa. Wana wa nchi people, nilikuwa nawasalimia tu washikaji, mkiwa mnapita kwenda Singida, niko mkoa tajiri sana, mkoa wa Tanzania, mkoa wa Manyara. Asanteni sana na washukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Peoples! Yasikia mimi ni mrisi wa Kamanda Mawazo. Peoples! Naitwa Kapalatu Masanja, ni mbunge wa nje ya bunge kutoka jimbo la Busanda kwa Magufuli kule kule. Ndugu zangu, nimepewa dakika moja, naomba nizungumze kwa masikitiko kwamba Tanzania pekee ndio nchi ya kwanza mwanamama akipata ujauzito tumboni na baba unapata ujauzito wa kichwa. Makamanda peoples, peoples, sijui mmenielewa hapo? Mmenielewa hapo? Yaani mama akiwa mjamzito tumboni, baba ndio ujauzito wapi? Ukimpeleka mkeo leo kliniki, unapewa orodha ya kuambiwa kalete nini? Uzi, kalete wembe, kalete mpira, kalete daftari. Leo taifa hili lenye miaka 60 ya uhuru hatuna uwezo wa kununua wembe. Makamanda peoples, kwa mara ya kwanza tumeletewa mkataba mbovu wa bandari ambao haufai hata kuendea uwani, maana umejaa upupu. Makamanda peoples, Mheshimiwa, dakika moja naomba nirejee. Kwa mara ya kwanza tumeingia mkataba mbovu, na kwa bahati mbaya, Mheshimiwa Mungure, miongoni mwa bandari zilizouzwa iko bandari jimboni kwangu inaitwa Bukondo, zile bandari ndogo ndogo zile. Katika orodha ya bandari zilizouzwa pameuzwa mpaka kwa Magufuli, yani mpaka kaburi la Magufuli limeuzwa. Makamanda peoples, peoples, wangapi mnanielewa hapo? Ule mkataba unasema wale wakija wakichagua nafasi sehemu yoyote wakiipenda, watakwambia wewe toka, serikali ndio itakulipa. Sasa kaburi la wewe mzee liko wapi? Na ile bandari iko wapi? Na yeye kafanyaje? Wewe nani ambao uko hapa? Wewe nani ambao uko hapa? Kama tutashindwa kuungana leo, tuacheni ushabiki wa vyama. Ni muda sasa wa CCM, ACT, Chadema tuungane, tupiganie rasilimali zetu kwanza. Ikifika uchaguzi tugawane vyama vyetu, twende kwenye siasa, si ndio? Wangapi mmenielewa?
Niombe kuongea na wafanyabiashara wa soko kuu, hasa wanawake, kwa sababu ni maeneo ambayo na mimi nipo na kuna adha kubwa sana wanayoipata na hakuna wa kuwasemea. Gambo amekuja hapa amewadanganya siku zote, hakuna mtu wa kuwasemea, lakini saa hizi nitasema, na mwisho wa siku tuungane kwa pamoja kudai katiba mpya. Wanawake wa soko kuu wapo hapa wanateseka. Mwanamke amekopa, ana mtaji wake, anaweka vitu vyake hapo chini, ana beseni, migambo akiwakuta wanawanyang'anya. Vikifika halmashauri wakidai hawapewi. Wameshika soksi zao wanatembea nao, migambo wakiwakuta wanawanyang'anya. Wametuadaa, wamewadaa wanawake hapa, wametengeneza masoko hapa Machame Luxury na jingine. Watu wamekopa, wameenda, hakuna biashara yoyote inayofanyika pale. Huu ni ujinga, haukubaliki na hautakubalika. Hawa wanawake wako wanateseka, wanahitaji kusomesha watoto wao. Soko ndio hili hapa. Soko linavuja, halina umeme, maji ni changamoto. Nimekutana na wengine wanatoka kule bondeni wanakuja kununua maji ya Kilimanjaro hapa chupa shilingi 50 hapa mjini hapa. Ni aibu. Ni aibu. Halmashauri iko hapa, wanasema wana madiwani wanachukua ushuru. Ushuru gani mnaochukua ambao mnashindwa kuurudisha sokoni? Ushuru gani ambao mnaochukua mnashindwa kuwatengenezea wafanyabiashara mazingira mazuri?
Hiki kitu hakikubaliki. Leo unakuja unakuta mwanamke ana mzigo, unapokea pesa yake, alafu unaondoka, akiweka chini unamnyang'anya. Migambo wapo na wanasikia. Kila siku tuko hapa tunapambana nao na tunaona. Hii haikubaliki. Lakini tumekuwa waoga. Hawa migambo ni wangapi? Ni wangapi hawa migambo? Tumekuwa waoga. Tumekuwa waoga, tunanyang'anywa, tunanyamaza. Tuungane kwa pamoja kudai katiba mpya. Mwarobaini pekee wa kuwatoa wahuni madarakani ni katiba mpya. Gembo anakuja hapa analalamika. Sasa yeye analalamika, analia. Madiwani wanalalamika, wanalia. Hawana mbadala. Tumeongoza halmashauri hii kwa muda mwingi. Mmeona barabara za lami, mmeona kila kitu. Hakuna kitu chochote walichokiongeza toka wamepokea halmashauri hii zaidi ya manyanyaso kwa wananchi. Ni muda muafaka sasa tuungane, tudai katiba mpya ili turudishe mitaa yetu, turudishe kata zetu, tuwarudishe wabunge wetu. Na hii nchi tunachukua asubuhi. Huyu mama ametepeta. Nchi tunachukua asubuhi. Bandari yetu haiendi kokote, haiwezi kwenda kokote, ni mali yetu na tutaidai kwa nguvu zetu zote. Sasa sio msubirie watu wachache ndio waingie barabarani wakadai. Tunatakiwa tunapopuliza kipenga tuingie barabarani wote, kwa sababu bandari hii ni haki yetu, ni mali zetu, tunanyang'anywa. Tumeteka Wamasai wameondolewa Loliondo. Peoples. Ni juzi tu Wamasai wamefukuzwa Loliondo kupelekwa Msomera, mahali ambapo hawajazaliwa, hawapajui. Loliondo ni mali yao, wameondoka. Sasa leo tukiendelea kunyamaza, urithi wetu utaondoka, siku nyingine mlima Kilimanjaro utaondoka, tutabaki tunateseka. Tusikubali. Peoples.
Ujumbe huu, enyi watu wa Chama cha Mapinduzi mlioingia kwa mkono wa chuma 2025 mtatawanyika kwa njia saba, hamtaonana tena. Hii ni ngome yetu. Watu hawa wanatutesa, wamelitesa taifa hili, hawasikilizi vilio vyetu. Bunge hili limekuwa bunge la ajabu sana, sio kusanyiko la wawakilishi, watumishi wa wananchi. Vilio kila mahali. Siku moja baada ya bajeti kupitishwa, magazeti yote yaliandika Mwananchi, Majira, Nipashe, bajeti ya vilio, maumivu, tabu. Bunge gani hili jamani? Watanzania wenzangu, 2025 tuwakatae watu hawa, hawana nia njema na taifa hili. Ndugu zangu watu wa Arusha, kazi ya siasa si kazi ya maigizo. Tunaposimama kuzungumza nanyi, tunaomba mtuelewe, tunaomba mtuelewe. Haya maumivu tunayopewa ni kama vile mtu kupigwa kofi. Ukipigwa kofi mkono wa kulia, jamani, hatuko mbinguni, tuko duniani, sisi ni watu. Usimwachie Mungu, muulize kwa nini unanipiga? Kwa nini unanipiga? Usinipige, usinipige. Kwa hiyo tusiwakubalie Chama cha Mapinduzi kuendelea kutupiga makofi mbele na nyuma. Tuwakatae mwaka 2025, tuwaondoe madarakani, tuwaondoe madarakani. Sasa leo wako baadhi ya wana CCM ambao walichoka, wameenda huko wamechoka, wamekutana na hayo waliokutana nayo. Nimeona kuna kadi moja hapa imetupwa, hii hapa, hii hapa. Na kama ziko zingine tunalo dustbin hapa, endeleeni kuzileta pole pole. Wako watu walienda Chama cha Mapinduzi, tulikuwa nao, wakayagundua huko walioyagundua. Leo wamesema wako tayari kurejea kwenye chama chao. Leo tutawapokea rasmi kwenye mkutano huu. Wekeni kwenye hilo dustbin.
Ninajua mna hamu ya kumsikiliza mbunge wenu wa ukweli, yule wa mkono wa chuma, yule, tumpe huu wakati uliobaki tu amalize, ili naye akalime matikiti maji kama wenzie kule. Sasa kabla sijamleta mbunge wenu, naomba nimlete mjumbe wa kamati kuu ambaye pia ni mweka hazina wa kanda yetu ya kaskazini, Mheshimiwa Grace Kiwelu. Leo tulikuwa na vikao vya kamati ya utendaji ya kanda yetu ya kaskazini, aje awasalimie, alafu baada ya hapo tutakuwa na tukio moja fupi na kisha mbunge wenu Godbless Lema atakuja kuzungumza. Naomba makofi.
Kwa majina ninaitwa Grace Sindato Kiwelu, nilikuwa mgombea wa jimbo la Vunjo, mkoa wa Kilimanjaro. Kama alivyonitambulisha Amani, leo tulikuwa tuna kikao cha kamati tendaji ya kanda kupanga mipango na programu za kanda yetu ya kaskazini ambayo ina mikoa minne. Nimepewa nafasi ya kusalimia. Ninaomba niseme machache. Kwanza nianze na wale wabunge wa Chama cha Mapinduzi ambao wako bungeni bila ridhaa ya wananchi. Na ninyi mmejionea, akiwemo mbunge wenu. Nilibahatika kusikiliza mchango wake wa bajeti. Huyo huyo aliingia kimagumashi alisimama na kupinga ongezeko la bei ya mafuta na cement pamoja na nondo. Nikamsubiri siku anapiga kura ya kupitisha bajeti. Yule yule aliyekataa alipiga kura ya ndio, mjue walivyo wanafiki. Sasa hawa wabunge mliowachagua na kuwachagua waliingia kimagumashi. Tuhakikishe 2025 hatupeleki wapiga debe mle bungeni. Tunataka tuwapeleke wabunge wanaokwenda kutetea maslahi ya wananchi wetu. Ninyi masikini mliwaona wakiongea kuhusu bandari zetu zilizouzwa, wanaacha kwenda kwenye hoja, wanakwenda kushambulia viongozi wetu. Na niwaambie viongozi wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wabunge wao, hatutakubali kuona viongozi wetu wanatukana. Tutamlinda mwenyekiti wetu, makamu mwenyekiti wetu mpaka kieleweke, hatuwaogopi. Kama wanavyomlinda Samia mwenyekiti wao wa Chama cha Mapinduzi, na sisi tutafanya kwa viongozi wetu. Niwaombe vijana, kina baba na kina mama, Jumamosi tunakwenda kukaa kikao cha kamati kuu na tutazungumzia hoja ya bandari. Tunawaomba mtuunge mkono kamati kuu watakavyoamua. Tutakwenda kudai bandari zetu zilizouzwa, hatuwezi kukubali. Huu ndio urithi tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Leo vijana hapa ukiangalia sura zao zimechoka. Vijana hawana ajira, kina mama mikopo hawapati, wanapeana kima CCM, wanapeana kwa kujuana. Hii nchi ni yetu sote, kama kula tutakula wote kwa haki. Niwaombe sana, tunakwenda kwenye chaguzi za serikali vijiji na vitongoji. 2016 waliondoa wagombea wetu wakasema hawajui kusoma na kuandika. Wale wakwao waliopewa wanaojua kusoma na kuandika, leo hata mapato na matumizi kila baada ya miezi mitatu hawasomi. Hata wakiita watu hawaendi kwa sababu sio chaguo la wananchi. Tunawaomba tujipange vizuri. Mwenyekiti wetu wa kanda ataleta mpango wetu na atatuambia, na ninawaomba mtuunge mkono tukarudishe Arusha iliyokuwa ina maendeleo ya kutosha. Amesema alikuwa naibu meya hapa, nimemsikiliza. Madiwani hawatimizi wajibu wao. Madiwani wamekuwa wanavizia misiba ndio wanaenda kufanya siasa. Mambo ya aibu sana haya. Na hawaitishi mikutano kwa sababu wanajua wakiitisha watu hawaendi, kwa sababu hawakuwachagua. Kwa hiyo ililobakia tu wanavizia misiba, wanaomba watu wafe ili wakafanye siasa. Sasa msikubali, tuungane kwa pamoja tukafanye kazi ya kuikomboa Tanzania yetu.
Tuirudishe kwenye mstari, tuhakikishe kila Mtanzania anapata haki yake, tuhakikishe Watanzania wanapata huduma zote za jamii bila.